Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na mtiririko wa darasa zetu, wale watu wote ambao wanafuatilia darasa hizi mwanzo mpaka mwisho, basi wasiache kushare linki hii kwa watu wengine ili na wao wapate faida kama hii. Share linki hii, hakikisha umeshare linki hii kwa watu zaidi ya 5 mpaka 10 ili na wao wapate faida kama hizi, kwa sababu ukishare linki na wao watakuwa wamepata faida ya kutoa sadaka. Lakini pia ukiwa hujajiunga bado na grupu langu la WhatsApp, basi jiunge na grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59 ili nikuunge na grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo nitakuwa tafsiria ndoto kwa mtu ambaye anaota ndoto kwamba anasoma Suratu Saf. Sura hii ukisoma ukiota ndoto kama unasoma Suratu Swafi, nini maana yake? Nini tafsiri yake? Kwa inshallah sikiliza kwa makini sana. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratu Swafi istashhadu, mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratu Swafi, maana yake mtu huyu atakufa shahidi, atakufa huku anatoa shahada. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma Suratu Swafi, basi maana yake wewe mwotaji utakufa shahidi, yani utakufa hali ya kuwa unatoa shahada. Kwa tumuombe Allah ajalie ndoto hizi nzuri tuzipate. Ikiwa wewe bado hujapata, sasa muombe sana Allah akujalie uipate ndoto hii, kwamba ukiota ndoto kwamba unasoma Suratu Saf, maana yake wewe utakufa shahidi na utakufa hali ya kuwa umetoa shahada. Sasa ukifa hali ya kuwa umetoa shahada au ukifa hali ya kuwa wewe ni shahidi, unafikiri mafikio yake wapi? Mafikio yake ni wapi kama si peponi? Mafikio yake peponi. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe ameahidi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amesema katika hadithi, mashahidi wote wanaingia peponi. Kwa tumuombe Allah na sisi atujalie miongoni mwa hao watu wa kukufa mashahidi, ili tupate pepo ya Allah na tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.